Kuja hapa leo ikiwa ni mara ya pili katika siku mbili hizi, jana na leo, lakini tunakuja hapa, hii ni mara ya tatu ndani ya wiki mbili hizi, lakini ni zaidi ya mara ya 10 kwa mwaka huu peke yake. Nimepoteza idadi hata. Na hizo ni mara ambazo tumekuja hapa. Kwa imani za dini nyingine kuna misiba mingi ambayo hatukuileta hapa, tulienda nayo tukamalizana nayo huko huko. Nawakumbusha hili kwa sababu mimi sipendi kuchukulia vitu kwamba vinatokea na tunatakiwa kuviacha hapo hapo. Tuna jukumu la kusoma kutoka kwenye matukio yanayotokea kila siku. Na somo kubwa, kuna masomo kadhaa kwenye hizi mara ambazo tunakuja hapa na mara ambazo tunamaliza misiba huko kwingine tunakokwenda. Lakini somo kubwa ni kuhusiana na uchache wa muda ambao tunao kwenye maisha yetu. Yamesemwa mambo mengi hapa na watangulizi wangu wote waliokuja, na mambo yote yaliyosemwa hapa yana maana. Yote yakiwa mafundisho, yote yakiwa nyakati za furaha za Fredi, lakini yote yalikuja ili kutufariji. Lakini tusiache kukumbuka kwamba hii ni safari fupi sana ambayo tunayo. Kuna ka feeling fulani hivi unakapata mtu unayemfahamu akitangulia mbele za haki, na ukawa umepata nafasi ya kukusanyika hivi na ukasikia hadithi zake kutoka kwa watu tofauti. Na ka feeling kenyewe kanakuwa kwamba unatamani arudi. Kuna mambo ambayo yanapita kichwani kwako, pengine ungepata nafasi ya kumwambia au kufanya naye kwa kipindi hiki. Sasa haka ka feeling, mimi niwaombe tukafanye kwa wenzetu ambao tuko nao hai kwa sasa. Sisi wote ni marehemu watarajiwa. Ukisikiliza stori za Mtitu hapa zinachekesha, lakini zinakwambia kuhusiana na Fredi ni mtu wa namna gani. Amekuja Irene hapa ameshindwa hata kuongea sawa sawa, lakini ujumbe umefika pamoja na kwamba analia. Mama mchungaji, na mimi nikuombe samahani, na mimi nakutania sana kuhusiana na ukisambaza neno la Mungu, lakini ni kwamba kwa sababu unaifanya kazi yako vizuri na ni utani tu, kwa sababu tunafahamiana muda mrefu, wakati mwingine hatuachi kukutania kwenye kitu hata ambacho tunajua una haki ya kukifanya na unakifanya kwa usahihi. Utusamehe sana, lakini yote ambayo umeyasema hapa leo ni mambo ya msingi, na vifo viko kwa ajili ya kutukumbusha kumrudia Mwenyezi Mungu. Poleni sana wanafamilia, poleni sana wanatasnia. Lakini maisha ya Fredi yatakumbukwa kwa kukumbuka yote mema ambayo alikuwa akifanya na sisi. Naona maombi kadhaa yametolewa hapa, likiwamo la mtoto wake kuwa kwenye nafasi ya uigizaji. Niwaombe aingie kwenye nafasi ya uigizaji, lakini huku mkihakikisha kwamba hatoki shuleni. Wale wote ambao wameahidi ahadi moja ama mbili za kwa ajili ya familia ya Fredi wahakikishe wanazitekeleza, na tutafuatilia kuhakikisha zinatimia kweli. Sisi kama Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo nimewachangisha wakurugenzi wangu wa taasisi hapa. Tunao mchango wetu mdogo wa shilingi milioni 2.5 tutaukabidhi kwa familia sasa hivi. Na kwa kamati nafahamu kwamba pengine kutakuwa na mashimo mashimo ya shughuli hii mpaka imefika hapa, lakini hayo tutafute namna nyingine ya kuyaziba. Nyinyi ndo kazi mliopewa, hii hela itakwenda kwa familia moja kwa moja. Tunajua hatuwezi kuwarudishia kijana wao, lakini tunaweza kuanzishia mambo mawili matatu, kwa vile pengine Fredi ndo alikuwa breadwinner kwenye familia hii. Na pia tukumbuke kwamba hatuna ahadi yoyote na Mwenyezi Mungu, hakuna yoyote anayejua mwisho wetu utakuwa lini, mwisho wake utakuwa lini. Kwa hivyo tufanye yote tunayoyafanya, lakini tuhakikishe kwamba tunawaambia wenzetu jinsi mambo mazuri ambayo tunajisikia kuhusu wao, lakini vile vile tunajikaribisha kwa Mwenyezi Mungu kila wasaa unapopatikana. Poleni sana, Mungu awabariki, awatie nguvu wana familia na wanatasnia na marafiki na ndugu na jamaa wa Fredi wote. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Asanteni sana.